Tupo katika msimu ambao tunakamilisha maisha ya mpendwa rafiki anaitwa Nuru. Yes, na Nuru ametueleza mengi. Hata sasa tunapofika ukingoni, tunaamini kuna sehemu umejifunza ama kuna darasa umelipata katika maisha haya ambayo tunaishi kila siku. Basi kuna mambo mengi huwa tunayapitia kama binadamu, na si huwa kupitia wigo mpana huu wa simulizi tunajifunza hapa kitu. Ndio, kwa ambaye kupata nafasi kabisa kusikiliza maisha ya Nuru, basi nikukumbushe tu kidogo mahali ambapo tumekwama siku ya jana. Na jana tumekwama pahala ambapo Nuru amepata nafasi ya kuzungumza na wazazi wake. Sasa hawa ni wazazi wake ambao ndio wazazi wake wa kumzaa, yani kwa maana ya kwamba baba yake mzazi pamoja na mama yake mzazi. Na Nuru ametueleza jana, wazazi wake wamemweleza kwamba kuna jambo pengine alikufanyika, ndio maana anapitia mateso, anapitia nuksi, anapitia mikosi. Na Nuru akatueleza baba yake akawa ndio mzungumzaji mkuu kwa siku hii. Ndio Nuru anasema mimi sifahamu, mimi sijui, wala sikuwa nataka kuamini, lakini baba akasema kitu, akasema yako mambo huwa yangetakiwa yafanyike, yani kuna mila zinatakiwa zifanyike kwa ndugu zangu wote wao walipozaliwa, basi kuna mambo yalifanyika, na hii ni kutokana tu na asili ya baba yetu, yani asili ya baba alipozaliwa, yani kwa maana ya bibi, sasa mama yake na baba, yani bibi yetu ni bibi ambaye alikuwa yupo katika changamoto ambazo hata mimi nimezipitia, changamoto za kukataliwa. Nuru anasema kuna kitu hapa cha kujifunza. Nuru anasema mimi nikapewa jina la bibi, yani bibi yangu alikuwa anaitwa Nuru. Yes. Kwa hiyo baba na mama wakanipa jina, kwa hiyo mimi nikalivaa jina kwa mujibu baba anachokisema na mama hapa. Kwa hiyo mimi ninatembea kwa nguvu ya jina na maisha yale yale ambayo bibi aliyapitia. Yani kwa mateso ambayo bibi aliteseka, ndivyo ambavyo hata mimi baba anasema yanafanana kabisa. Yanafanana kabisa. Nuru anasema lakini wazazi wangu wakasema kuna kitu kitafanyika, mimi nitakuwa sawa. Ina maana mambo yote yaliyotokea niache yapite, niamini kabisa kuna jambo litafanyika na mambo yatakuwa sawa. Sitakuwa ni mtu wa kukataliwa tena. Sitakuwa ni mtu wa nuksi na mikosi tena, na mambo yangu yataenda vizuri. Ndiyo, Nuru anasema hii leo. Ingawa si rahisi kuyapokea haya. Nakumbuka sana nilipokea kwa huzuni, yani kwa uchungu sana. Nikaumia moyo wangu, nikamwambia mama, kwa nini kwa kipindi chote hicho hukuwa unaniambia chochote? Baba, kwa kipindi chote kwa nini hukunieleza? Nuru anasema wazazi wangu wakaniambia, unajua. Nikamwambia sio mnajua, kiukweli baba na mama mimi ni kama vile mlikuwa mmenitupa, yani mmeniuza. Nikitumia kauli hii itakuwa napatia, yani mmeniuza. Hata kama ndio mmenipeleka pahala ambapo wana shida, walikuwa na uhitaji na mtoto. Na sizungumzi vibaya, kiukweli nimepata mapenzi mazuri sana kwa mama mdogo, kwa marehemu mama mdogo, lakini pia nimepata mapenzi mazuri kwa baba mdogo pia. Hata Mungu awalaze mahali pema peponi, wapumzike kwa amani. Lakini sasa ingetakiwa pia nipate nafasi pia ya kukaa na nyie wazazi wangu hata kidogo tu niweze kuyajua mengi. Unajua nimelelewa huko. Nuru anasema haya nayozungumza ni kweli kabisa. Mimi sijaishi na baba yangu, sijaishi na mama yangu. Na hata hivi nimekuja kujua ukubwani kama wale waliokuwa wananilea mimi sio wazazi wangu. Ina maana ningekuwa tu pasipo kuambiwa chochote, ina maana mimi nilikuwa naamini wale ndio wazazi wangu kabisa. Ndivyo ambavyo walikabidhiana, yani mimi nilikabidhiwa kama zawadi katika familia ile kwa sababu ya mama mdogo kutoweza kupata mtoto. Ndio, kwa hiyo mama akanikabidhi kule. Yes. Hii ndiyo historia. Nuru anasema lakini mama yangu akaniambia ndiyo katika yote Nuru, sawa. Lakini na ndio maana Sisi ni wazazi wako na tumeona hili jambo. Tunaamini pengine kuna mambo yanaweza yakatokea kwa sababu tu ya makosa ya kibinadamu. Hatuwezi kusema kwamba pengine kila kinachotokea ni kwa sababu hatukukufanyia mila. Yaani kila kinachotokea eti tuseme ni nuksi tu. Mengine pengine yanatokea kwa sababu tu ya hila za wanadamu, kwa sababu ya ubaya wa kibinadamu tu ambao unafanywa pengine. Lakini sisi tumesema tulizungumza ili uwe salama na uwe na uhakika. Ujue kabisa kuna mambo ambayo tumeyatatua katika kipindi hiki ambacho sisi bado tupo hai, wazazi wako. Mimi naelewa mama. Nikamwambia ndio mama, nimekuelewa. Nuru anasema basi baba na mama wakasema watakuwepo hapa, na baada ya hapo basi tutasafiri. Ina maana tutasafiri wote. Kwa kipindi hiki wamesema watakuwepo hapa ili na mimi niweze kujikamilisha ratiba zangu na mambo yangu, na alafu wamefika ili pia kunipa, yani kama kuna bajeti ambayo itatakiwa iwepo kwa ajili ya kwenda kuyatimiza haya kule nyumbani sasa, yani Moshi. Kwa hiyo kuna vitu ambavyo lazima vifanyike. Ndio Nuru anasema ni kweli. Mimi nikapambana kweli kwa nyakati hizi, ninapambana na mambo ya ofisi na shughuli ambazo nazifanya nazisimamia pia. Nuru anasema kwa kipindi ambacho mimi najiandaa, ukiniuliza kuhusu habari za mwanamke, hiyo ni yule mwanamke mwenzangu ambaye ni mke wa Sadiki, kwa kitu ambacho alinipigia simu kwa mara ya mwisho na kunieleza kwamba kile kinachonipa furaha basi hakitakuwepo. Nuru anasema ni muda sasa umepita, ni muda kweli umepita. Tulikuwa nipo katika maandalizi sasa, zimebaki kama siku 3 tuweze kusafiri. Nuru anasema mimi niliambiwa kuna mgeni kweli amekuwa akija mara kwa mara ofisini. Amekuwa akija kweli, na huyu mtu anakuja kwa kuvizia, yani anakuja kwa kuvizia sana. Yani ni mtu ambaye unaweza yani wafanyakazi wanasema wanapotoka mtu ni mtu ambaye wa kushtuka. Anaweza akaniulizia nipo, wakamwambia bosi yupo na kuna shida ama kuna hitaji kuzungumza naye. Huyo mtu anasema hapana. Kwa hiyo mambo yamekuwa endelevu. Nuru anasema nakumbuka siku hii. Nuru anasema nikiwa niko ndani, yani niko ofisini, nakumbuka mmoja ya wafanyakazi wangu alifika akanieleza, akaniambia yule mama amerudi tena, lakini nataka tu leo uwe, yani umfanyie surprise, yani utoke kwa kumshtukiza, kwa sababu kila tunapomwambia kuwa una shida na bosi, yeye anasema hapana, lakini huwa anakuulizia. Tunamwambia sasa, unamuulizaje mtu ambaye hauna shida naye? Unamuulizia wa nini? Nuru anasema kwa sababu watu wanapenda kuchunguza na ni vizuri kwa sababu ya usalama pia na usalama wangu mimi pia. Kwa Nuru anasema nakumbuka siku hiyo huyu kijana akaniambia, basi bosi, hebu toka njoo muone. Nuru anasema nilipotoka macho yangu yakakutana moja kwa moja na huyu mke sasa, ambaye aliniambia yeye ndo mke halali kabisa wa Sadiki. Yaani ndo mke halali kabisa. Kwa hiyo anasema nilipotoka tu nimekutana naye. Alishtuka. Alishtuka kweli. Akaniambia, Nuru, samahani nimekuja bila kukupa taarifa. Nimekutafuta kweli. Nikamwambia nipo, hata hapa umefika pia ni sahihi. Haya, nani kakuelekeza? Amekwambia nani mimi niko hapa? Nuru anasema mwanamke hana amani kabisa. Yaani ni mtu ambaye ni hayuko sawa. Nuru anasema nikamwambia karibu. Mbona upo hivyo? Mbona hujatulia? Nuru anasema huyu anacheka tu, yani anacheka cheka tu. Anasema hapana, mimi niko sawa. Nuru anasema amevaa nguo sawa, kuna kuvaa lakini Ni kama vile mtu amekurupuka, katoka sehemu amekurupuka. Nuru anasema huyo mwanamke akaniambia kitu. Akaniambia wewe una Mungu sana. Yaani una Mungu kweli. Sijui nikae wapi tuongee. Nikamwambia tukae hapa. Ingia tukae hapa. Nuru anasema tukakaa hapa. Nuru anasema mwanamke yeye anazungumza tu sifa kwangu. Unajua kuna mtu unakutana naye anakupa sifa. Ananiambia wewe una Mungu sana. Yaani sasa sijui nikwambieje, una Mungu kweli. Pole, nilipewa taarifa ulifiwa na mtoto, pole sana. Nikamwambia asante, nyinyi mnaendeleaje? Unaendeleaje na mume wako Sadiq? Ndio anasema yasikia hana kueleza. Mwanamke akaniambia yani usiniulize hayo mambo, usiniulize Nuru, usiniambie hivyo vitu kabisa. Usiniambie. Yaani nimepambania mume wangu. Acha tu. Yaani wewe una nuru kweli. Yaani wewe nuru kama jina lako lilivyo, na una nuru alafu una Mungu. Nikamwambia kwa nini unasema hivyo? Unafikiri uko wewe? Shoga yangu nikwambie mpo wengi. Yaani tuko wengi. Nikamwambia nitoe. Usiseme tupo wengi. Mimi huko nilishatoka kabisa. Yaani nikupe tu amani ya moyo, ufurahi katika moyo wako. Mimi sipo katika idadi ya wanawake wa huyu mtu tena. Nuru, lakini si mlifunga ndoa? Si uliniambia mlifunga ndoa pale? Tena ndoa kabisa inayotambulika. Nikamwambia ndio. Ndoa sio sababu. Yaani sio sababu ya kunizuia mimi nisitafute amani yangu. Kama ni ndoa ilifungwa lakini sio sehemu sahihi nipo. Usinihesabu kwenye hilo kundi. Basi ngoja nikueleze. Nikamwambia nieleze. Kwa hiyo nikueleze sasa. Yaani sipo mwenyewe, yani msururu wa wanawake. Sadiki amekuwa ni mwanaume anatafuta wanawake wenye pesa. Alafu mtu anayechanganya vitu. Yaani nimeshapambana na hao wanawake. Nimeona waishi. Nimeona waishi. Nimepambana na wewe pia. Unisamee tu shoga yangu. Unisamee. Nilikuwa nakuchukia. Nilikuwa naamini wewe ni mbaya. Lakini nahisi sina amani kabisa. Sina amani kabisa. Nimetoka Dodoma na kutafuta. Na kutafuta tu nipate amani. Sina amani kabisa. Unisamehe sana. Nimecheza sana na maisha yako. Yaani nimecheza kweli. Yaani nimekuchezea sana nikiamini kabisa nitafaulu. Lakini nashtuka kuona ni mzima. Nuru anasema sentensi hii unakutana nayo, mtu anakuambia nashtuka kuona wewe ni mzima. Yaani nashangaa. Unisamehe. Nikamwambia mimi nimeshakusamehe. Si ulifanikiwa kuichukua furaha yangu kama ulivyosema? Waona watoto, mimi sina mtoto. Si ulifanikiwa? Umepata nini? Yaani umepata nini kuniumiza kiwango hiko? Umefanikiwa nini baada ya kuhakikisha kabisa mtoto wangu amefariki katika mikono yangu? Aya, una nini sasa? Mbona hata huyo unayempambania mpaka ukatoa uhai wa mtoto wangu, wewe ulitegemea nitamsumbua mume wako? Ulitegemea mimi sitaweza kumlea mtoto wangu? Pengine labda mtoto angetuunganisha tena. Ulitegemea hicho kitu mpaka utoe mtoto wangu? Nuru anasema kweli nimegusa penyewe, na leo ndo siku nilikuwa naisubiri kwa hamu. Yaani ni siku ambayo imetokea yenyewe. Unajua Mungu ni wa ajabu sana. Mungu ni mwema sana. Mimi sijui alimleta huyu mwanamke nani. Sijui, lakini nilikuwa naitamani siku hii kwa sababu maneno yanazungumzwa. Sikutaka niamini maneno sana. Nilitamani ifike siku nithibitishe ukweli. Hivi mambo haya kumbe yapo. Unaposikia mambo ya kishirikina, mambo haya mtu kumtoa mtu yapo. Nuru anasema nilipozungumza sentensi huyu mwanamke alikuwa kimya. Nuru anasema nikamwambia au nakosea? Nakuonea. Nakuonea. Nuru anasema huyu mwanamke akaniambia ni kweli.
Nimekutafuta nipate amani, unisamee, naomba unisamee. Ni kweli mwenzangu, nimeyafanya yote hayo, lakini ni kwa sababu ya upendo, kwa sababu nampenda mume wangu, sitaki. Nikamwambia ni sawa, unampenda mume wako, lakini umeniumiza kiwango kikubwa sana. Nuru anasema ni kweli haya yalifanywa na huyu mwanamke. Nikamwambia lakini hukunitendea vizuri, mimi ni mwanamke mwenzako. Mtoto alikuwa hana kosa, mtoto hana hatia yote, kwa nini umetenda ubaya huu? Nuru anasema nikamwambia haya, ulitumia nini? Ulitumia njia gani kuniulia mtoto wangu? Au ndio hiyo homa tu uliompandisha? Hii dunia ina mambo ya ajabu. Yaani mimi nabahatisha najiropokea, kumbe ni kweli. Wewe ndio ulimuua mwanangu kweli jamani. Yaani mimi naongea tu kwa kuhisihisi, kumbe ni kweli kabisa. Haya, mtoto alikukosea nini? Nuru anasema nilipata jaziba kweli. Lakini katika yote, kwa sababu tuko hapa na tumekaa sehemu ya wazi. Kwa hiyo wakati tunaongea ukweli kabisa, nilishindwa kujizuia, kwa nikawa natoka na machozi. Kwa hiyo wapo watu wa karibu waliosogea, sasa ambao wanafanya kazi hapa, walifika, nikamwambia hakuna shida, wakasema hapana bosi, pole pole sana. Nuru anasema hao watu walifanyika msaada sana kwangu. Nuru anasema nikamwambia mimi sina shida na wewe, mimi nimekusamehe na sihitaji tena ukaribu na huyo mume wako, wala sina mpango huo. Wewe nenda mkapambane, sina shida na nyie, sitaki chochote kutoka kwenu, wala hakuna kitu ambacho nakihitaji tena kwa Sadiki. Wewe kawe na amani tu, lakini kwa mwenendo huu ambao unaenda ama unaishi kwa kuhisi ama ukidhani ama ukijua hata ni ukweli mume wako yupo na mtu mwingine na ukamfanyia huyo mtu ubaya, utawafanyia wangapi sasa? Kwa sababu wanaume pia wameumbwa na tamaa, utawafanyia wangapi? Kwa sababu ni kweli kakosea Sadiki, amenioa mimi pasipo kukushirikisha wewe kwa chochote, lakini sasa umesema mwenyewe kwamba sisi tupo wengi. Sasa je, una uwezo wa kuwafanyia wote huo ubaya? Huoni kama utaua watu wote sasa? Mimi nakuambia nimekusamehe, lakini usiende kufanya tena mambo kama hayo, haupendezi. Mbona ni mama mzuri, mbona umenipokea vizuri? Nakumbuka siku ile nimekuja nikiwa mjamzito, umenipokea vizuri, ukanikarimu, ukanipa na maji nikanywa. Basi ufanani kuwa mbaya, usiwe mbaya. Usiwe mbaya. Nuru anasema, huyu mama akasema kweli umenisamehe. Nikamwambia nimekusamehe, nimekusamehe. Sijui una shida, sijui, lakini mimi naomba nikupe kiasi chochote ambacho kitakusaidia. Nuru anasema nakumbuka nilimpa shilingi 100,000, nakumbuka sana. Nikamwambia kama utarudi Dodoma basi itumie kama nauli, kama bado uko hapa Dar es Salaam itumie pia kukufikisha hapo unapoenda. Kama uko na mume wako Sadiki sawa, Mwenyezi Mungu abariki, mimi sitaki chochote kutoka kwenu. Na kama amekutuma ama umekuja mwenyewe mimi sijui, lakini wewe ishi, nendeni mkaishi. Hivyo. Haya anatuambia mpendo rafiki anaitwa Nuru katika safari ya maisha yake. Nuru anasema ukweli ni kwamba baada ya kuzungumza haya, baada ya kuhakikisha kabisa huyu mama amenithibitishia kweli mtoto wangu nilimpoteza katika mazingira hayo, Nuru anasema nilijisikia vibaya sana, niliishi katika upweke, ni kama msiba ulikuwa umeibuka tena kwangu mimi. Ndio. Yaani ninaishi nikiamini pengine kuna siku nitamuona mtoto wangu.
Naishi nikiamini pengine kuna siku nitakutana na mtoto wangu tena. Naishi nikiamini pengine kuna siku Mungu atanipa zawadi tena ya mtoto kabisa. Pamoja na kwamba yote yametokea. Sio rahisi kusahau, na mtu anapokuelezea chanzo cha kitu ambacho kimetokea muda umepita lakini kilikuumiza, ni kama vile hichi kidonda kimetoneshwa upya. Wale ambao wamepitia maumivu fulani fulani utakuwa unaelewa. Mtu anapokukumbushia kitu kilichopita na akakuletea kikiwa na ushahidi wake ni kweli kimetendeka, basi ni kama vile kimeibuka upya. Kabisa. Yani kama kimezaliwa upya. Kwa hiyo natembea nikiwa natembea na msiba katika moyo wangu. Sio rahisi kulibeba kabisa. Nuru anasema ukweli, safari ikaiva, kusafiri lazima tusafiri kwa sababu lazima nikafanyiwa hizo mila ambazo baba na mama wanasema lazima wanifanyie, pamoja na kwamba walipita muda, lakini wanaamini kuna jambo litabadilika kwenye maisha yangu. Pengine nitakuwa mtoto ama binti mwenye kibali tena. Na sasa sio binti, kwa nyakati hizi tayari mimi nina kamda kamekimbia kweli, kamda kameenda. Unajua mabinti baadhi wanashtuka. Unajua inapofika miaka 32, 33, wachache sana wanachukulia ni kawaida, lakini kwangu mimi sasa naichukulia jambo kama sasa najiona nimechelewa kweli, yani nimechelewa kupata mwenzangu. Kwa hili la kupoteza muda katika yote misukosuko yote hii imenichukua muda sasa na kujikuta sasa nina miaka 33, 34 na sijasimama kwenye mahusiano yanayoeleweka. Yes, Nuru anasema kwa hiyo kwangu nikasema pengine litaweza kuongeza jambo kama wazazi wanavyosema. Nuru anasema ukweli ni kwamba wakati najiandaa na safari pia nilipata neema ya kwenda kumuaga mwanaume ambaye ndio alikuwa mchumba wangu wa mwanzo kabisa, ambaye yeye alimuoa Lilian, lakini pia mambo yaliharibika na kuwa na upofu sasa. Nuru anasema lakini nilikuwa na imani pia siku moja atapona na ataona. Nuru anasema kwa hiyo wakati najiandaa na safari mimi nilienda kumtembelea nikamwambia nasafiri, sijui nitachukua muda gani, lakini nitakaporudi tutaendelea kushughulikia jambo lako. Nuru anasema mwanaume akaniambia kuna shida, Mungu akutangulie sana. Nikamwambia asante, nawe pia ubaki salama. Nuru anasema kwa sababu wapo katika uhitaji. Yes, pamoja na dada zake wanamwangalia. Nuru anasema niliwachia kiasi kidogo cha kuendelea kumhudumia huyu ndugu, na mimi nikasafiri sasa na wazazi. Nuru anasema ni kweli ulikuwa unahitaji watu, ulikuwa unahitajika familia pia tuwepo wote, ndugu zangu ambao tumezaliwa pamoja, lakini pia baba wakubwa, yes, lakini pia ndugu kiujumla kwa pamoja. Ni jambo ambalo limefanyika na kweli ni jambo hili likafanyika, pengine sio sahihi sana kulizungumza nini na nini kinafanyika, lakini desturi zinaeleweka. Desturi, mambo ya desturi wa kila watu wanakuwa na tamaduni zao. Basi mambo ya kimila yakafanyika, nikaamini kuna kitu kimefanyika. Yes, unajua kila kitu kinabebwa na imani kabisa. Nikaamini na baba na mama wakasema kuna kitu kimefanyika, na hata ndugu zangu wakasema niwe na amani, mambo yatakwenda vizuri kabisa. Sasa naweza nikarudi Dar es Salaam kwa maana kwenda kupambana tena, na wakaniambia basi Mungu atakubariki, usiishi kwenye misingi tena ya kufeli, misingi ya nuksi nuksi, mikosi. Kazi iliyofanyika ni kubwa. Ndio Nuru anasema ni kweli. Mimi nikarudi sasa Dar es Salaam baada ya mambo haya kukamilika na upesi sana. Yani niliporudi tu moja kwa moja, kwa sababu ni ahadi nilikuwa nimemuahidi huyu aliyekuwa mchumba wangu, kwa sababu mimi bado moyo wangu unampenda, lakini bado sijatamka. Yani bado sijatamka rasmi kama tumerudiana, kwa sababu nafanya kama huruma, lakini huku namhurumia, lakini huku bado kuna chemchem za upendo kwake.
Yes, pamoja na yeye pia mambo mengi yalimshinda. Nuru anasema ni kweli, nikampambania kweli. Nuru anasema nikampambania kisawasawa. Nakumbuka ni kweli hapa ilikuwa inahitajika ni fedha. Ni fedha kwa ajili ya kuendelea na matibabu ya mbele zaidi. Nuru anasema nakumbuka siku hii ilikuwa ni siku ya furaha sana kwangu. Ilikuwa ni siku ya furaha baada ya kuhakikisha mtu huyo amepata matibabu na macho yake yakaona tena. Nuru anasema unajua ubaya unapofanyika ama mtu anapofanya ubaya huwa hajui kama kuna mtu pengine atakuja kumtoa mtu katika ubaya huo. Nuru anasema mimi imekuwa ni neema tu baada ya kupata habari hizi na kuingiwa na huruma. Nuru anasema huyu mwanaume alinishukuru kwa kiwango kikubwa kisichoweza kuelezeka. Nuru anasema nakumbuka siku akaniambia mimi ninaona kweli. Ina maana usingekuja tena kwenye maisha yangu nisingekuwa naona tena. Nuru anasema nikamwambia kila kitu ni Mungu anatusaidia. Kila kitu ni Mungu anatupa. Kama Mungu ametupa neema ya kuwa na fedha, basi zinapotumika vizuri kusaidiana, hii ni baraka. Nuru anasema mtu akaniambia nakushukuru sana, umefanya jambo kubwa sana. Ninaamini hata huko alipo adui yangu atakapoona, atakaposikia hizi habari, zitakuwa ni habari mbaya sana kwake. Lakini nakushukuru sana. Nuru anasema nakumbuka wiki ya kwanza ikapita. Wiki ya pili, Nuru anasema nakumbuka sana nilipata nafasi ya kukutana na mtu huyu. Tulizungumza mambo mengi sana. Nuru anasema mtu akaniambia sioni sababu ya kuendelea kukaa na kutokukueleza ile jambo. Sijui kwako utalipokeaje, lakini sijui pia kama nafasi hii nitaipata tena kwa mara nyingine, lakini ninakupenda sana Nuru. Naijutia nafasi niliyoipoteza na naitamani nikipata nafasi tena nyingine sitafanya yale ambayo niliyofanya. Nuru anasema nilitabasamu na ikutosha, nikacheka, nikamwambia mimi nafasi tena nyingine. Nuru anasema nikawa nafanya kama natingisha kibiriti, nikamwambia una amani tena kukaa na mtu ambaye ulisema na nuksi? Nuru anasema ni maneno tu, nisamehe, tangu natangaza, tangu na kuomba msamaha, hata ili bado umelibeba. Nuru anasema hapana, hapana, nakutania, nimekueleza tu hivyo. Nuru anasema nikamwambia kwa mara nyingine, ni kweli hutonitenda tena, hutoniumiza tena. Nuru anasema mtu huyo akanieleza kweli kabisa. Nuru anasema wala hazikuwa habari za kushangaza tena nyumbani. Mimi nikawaeleza tu, taratibu zikafanyika za kisheria pia, kwa maana huyu alikuwa ameshafunga ndoa pia na Lilian, wala hatukutumia nguvu. Nuru anasema huyu bwana pamoja na Lilian wakasema sisi safari yetu tunaomba iishie hapa. Kweli Nuru anasema mipango ikafanyika, ndoa yao ikavunjika, na sasa huyu mtu akasema sasa rasmi wa kwangu ni wewe Nuru, wa maisha yangu ni wewe Nuru. Nuru anasema kweli, kafika nyakati mipango tukaipanga, hakuna lililovurugika. Nuru anasema sasa tukafunga ndoa sasa rasmi, mimi na mwanaume ambaye nilimtafuta, nilimpenda, na pamoja na matatizo alikuwa ameyapata nikawajibika, na sasa akawa ni mume katika maisha yangu. Nuru anasema ni furaha sana, ni furaha kumpata mtu ambaye umempoteza, ni furaha pia kuanza maisha ambayo naamini ni maisha yenye amani. Nuru anasema haitoshi. Nuru anasema ni kweli, nyakati zikasonga, Mungu akatubariki. Nuru anasema Mungu akatubariki mapacha, ambapo sasa hivi naposimama, napozungumza, Nazungumza ushuhuda, nazungumza yale ambayo Mungu mimi amenitendea. Ndio, Nuru anasema haitoshi kusema Mungu aliendelea kutubariki kabisa. Mungu aliendelea kutufungulia milango. Haya, natuambia rafiki anaitwa Nuru. Ndio. Sasa mpendwa rafiki, popote pale ulipo, unapoendelea kufuatilia maisha ya rafiki anaitwa Nuru, nikukumbushe kwamba siku ya kesho ndio siku ambayo tunakamilisha. Hii leo tumefika fika ukingoni, lakini kesho tunatamani kupata nafasi ya kuzungumza na wewe ambaye ulisikiliza sehemu ya kwanza mpaka hapa tulipofika, ambao ulipata nafasi, ulipata neema, ulipata kibali cha kufuatilia maisha ya rafiki yetu anaitwa Nuru. Kama kawaida yetu, baada ya simulizi kusikiliza, kwa sababu haya ni maisha halisi, maisha ya ukweli ambayo ndugu zetu wameyapitia, basi mara nyingi tunatamani kuzungumza na wewe ambaye umesikiliza, yani wewe ambaye umefuatilia simulizi, yani wewe msikilizaji kabisa. Kwa hiyo kesho tupate nafasi ya kupokea simu yako, tupate nafasi ya kuzungumza na Nuru. Tukipata neema ya kuwa naye pia itakuwa ni baraka pia. Naamini tutakuwa na mengi ya kuzungumza, tutakuwa na maswali mengi ya kumuuliza. Basi natamani kesho tupate wasaa huo. Kwa hiyo leo tunafunga funga la kesho tutakamilisha kabisa. Lakini leo nimekupa tu mdodoso kidogo upate kuelewa. Kesho tutakuwa na mengi ya kuzungumza kuhusiana na maisha ya Nuru, pengine na nafasi ya kupokea simu yako pia. Umepata darasa lipi? Umejifunza nini baada ya kufuatilia maisha ya Nuru? Unajua umefuatilia tangu sehemu ya kwanza na hata kufika hapa tulipofika. Basi kesho tutahitimisha wote kwa pamoja, yani mimi pamoja na wewe ambaye umekuwa ukifuatilia simulizi. Nami nimekubariki, nami pia nakuvusha, nami nimekupa pia darasa zuri. Asante sana kwa kuendelea kusikiliza 87.5 Kili FM. Asante pia kwa kuwa rafiki yangu wa dhati kabisa wa kunisikiliza mimi hapa Kijumbe Brand Arnold Winford Mosha. Kesho nitazungumza na wewe live kabisa. Leo umesikia tangu tumeanza simulizi umekuwa ukisikia. Kesho tutaongea wote, mimi na wewe hapo ulipo unaposikiliza sasa hivi Kili FM. Kwa hiyo jiandae kabisa siku ya kesho utapata nafasi ya kuongea naye. Lakini pia kuna maoni mengi sana yapo na kuna ambao wanatamani pia kumuona na Nuru. Kwa hiyo yote tunayaweka sawa, pengine kesho tukipata neema ya kuwa naye ama hata kumuona Nuru, basi itakuwa ni jambo zuri